Leo katika Milele Breakfast.
Ina ujinga sana, jinsi rais anapenda ujinga mingi sana katika nchi, kuchukua vijana na kutowalipa.
Kwa nini bwana? Hii Kenya hii. Ndio.
Yaani kuna kazi inakuja kuipata ni ngumu.
Ndio.
Unasikia list ya enumerators imetoka, list ya vijana wa huduma namba imetoka, eh?
Eh. Eh. Eh.
Vijana wanapigana, Watu wanatumiwa messages kutoka Kamiti wapi, sijui uko na watu watatu tuwaingize kazi, uko wapi, tufanye nini?
Eh, kabisa. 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 Kabisa.
Vijana wanatembea mchana kutwa usiku mzima.
Kabisa.
Unasikia hata kesi yenye ilikuwa upande wa Maseno,
Mpaka watu wanalaghaiwa kabisa.
wengine wanakuwa hata rape, tunakumbuka yule nume, inakuwa mbaya sana.
Wengine hata unaibiwa nyumbani. Yaani inakuwa ni kazi ambayo inakuja na raha yake na ubaya wake.
Huduma namba inatembea, vijana jua inakupiga, enumerator jua inakupiga.
I'm telling you. I'm telling you.
Sahizi nasikia hata kuna watu wa huduma namba wajapata mali. Sasa wa census ndio watalipa kama wahuduma wengine ndio hawajapata.
Hawajapata.
Wewe mtu wa sensa wa juzi juzi tu hapa, sensa sasa haijamaliza.
Eh, eh. Wewe unaambiwa tulia.
Wewe tulia, eh,
Hatujapata za huduma namba. Wewe unataka za sensa? Tulia. Na by the way za kura bado zinakuja eh.
tulia.
Mkuwe tayari kuingia kwa kazi.
Hii serikali hii serikali
Do not give up, relax. Ukiitwa kazi na serikali nenda, fanyia kazi nchi yako, kuwa mzalendo. Serikali ikikuita njoo, jitokeze kwa wingi, uje ufanyie kazi nchi yako, utalipwa.
Jamani, kama nchi ingekuwa inaweza kukulwa, ati kuna kipande ukifanya kazi unaenda unakula nchi kidogo, basi hii nchi ingekuwa imekulwa yote, kwa sababu nasikia hata kura za sijui 2013 kuna vijana hawajalipwa, eh,
Eh. Eh. I'm telling you. Eh. Awe wacha wewe. Awe.
kuna wenye wali give up.